Ndio uanze kuwa mkarimu hapo. Siku moja nilikuwa nasoma katika mtandao, mtu mmoja alikuwa anauliza, hivi ukiwa na gari, mama yako au mke wako, nani atakayekaa siti ya mbele? Yaani kati ya mama yako au mke wako, nani atakayekaa siti ya mbele? Walikuwa wanauliza hilo swali. Wengine wakasema mke wako, wengine wakasema mama yako, kila mmoja alikuwa na mtazamo wake. Lakini kwenye maisha yako, priority namba moja, kipaumbele cha kwanza katika maisha yako ni mzazi wako. Yaani hata mtoto wako hawezi kuchukua nafasi ya mzee wako, hawezi kuchukua. Hata mke wako hawezi kuchukua nafasi ya mama yako au baba yako, hawezi kuchukua. Yaani mtu ambaye ni daraja namba moja katika ulimwengu ni baba yako au mama yako. Hao ndio raia au ndio wanadamu wenye daraja namba moja katika ulimwengu huu, hakuna mtu mwingine. Na ukitaka kulijua hilo, mtazame yule sahaba wa Mtume Muhammad aliyekuwa akiitwa Arqam. Yule sahaba yule alikuwa akiitwa Arqam, alishindwa kutamka shahada kwa sababu kafitinishwa na mke wake. Kaambiwa bwana mama yako bwana hivi, mama yako hivi, akamtimua mama yake kwa sababu ya mke wake. Kapewa maneno na mke wake kwa bwana mama yako hivi, mama yako hivi, mama yako hivi. Arqam akamtimua mama yake nyumbani. Mama yake na Arqam anamwambia, mwanangu mimi unanitimua mimi? Ondoka mama. Akamtimua Arqam. Kilichomtokea Arqam, akashindwa kutamka shahada wakati wa sakaratul maut, kashindwa kutamka shahada. Masahaba wanaulizana, kapatwa na nini huyu? Walipokwenda kwa Mtume kumwambia bwana Arqam tunamlakinisha atamke shahada, anashindwa. Mtume akawaambia, nendeni kwa mama yake mkamuulize, je, kuna jambo lolote na mwanawe, wana ugomvi wowote? Kweli walipotoka kwenda kule wakamwambia, tumekuja, Arqam kule anashindwa kutamka shahada, kuna tatizo lolote baina yako wewe na mwanao? Mimi mwanangu sina tatizo naye. Akamwambia hapana. Waliporudi tena kwa akamwambia, nendeni kamuulizeni mama yake, kuna jambo lipo. Mwishoni mama yake ndo anakuja anawaelezea kwamba huyu bwana alinifukuza mimi kwa sababu ya mke wake, 1 2 3 4 5. Sasa Mtume akatoa amri akamwambia namsamehe mwanae. Mama dakika za mwishoni ndo anakubali kumsamehe mwanawe, anakuwa radhi na mama, nimemsamehe mwanangu fi dunya wal akhirah, nimemsamehe. Baada ya kusamehewa Arqam na mama yake, mama yake kutoa kinyongo katika nafsi, ndio Arqam kule anatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anatamka shahada Arqam kule baada ya kusamehewa na mama yake. Na Arqam anaondoka duniani katamka shahada kwa kusamehewa na mama yake mzazi. Unaweza kuona wa uzito wa mama kukuchukia katika nafsi au kuchukia katika nafsi inaweza ikampelekea mtu akashindwa kutamka shahada. Yaani maana yake anashindwa kuipata pepo kwa sababu ya mama yake mtu kachukia. Na Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah fi akhiri kalamihi dakhala aljanna, yule atakayesema la ilaha illa Allah mwishoni mwa uhai wake ameingia peponi. Sasa Arqam anashindwa kutamka shahada kwa sababu gani? Amemkera mama yake mzazi. Kwa hiyo mwanadamu namba moja katika maisha haya ni mama au baba. Hao wakichukia bwana, umeharibikiwa kila kitu. Na hao wakifurahi bwana, umefanikiwa duniani na kesho akhera umefanikiwa. Ima wakiwa wako hai au wakiwa wamekufa. Unaweza ukadhani pengine wakiwa makaburini, kule wakiwa makaburini nako wanaona. Wazazi wetu kule walipo makaburini wanaona yale ambayo tunayafanya yakiwa ni akheri tumewafanyia wao, wanayapokea na wanayaona na wanajua kwamba mwanangu kafanya jambo fulani kwa ajili yangu, mwanangu kaniombea dua. Mzazi wako kule kaburini anaona. Kwa sababu ile hadithi ya Mtume Muhammad inayosema kwamba idha mata ibnu adama, au katika riwaya nyingine imekuja idha mata al-insan inqata amaluhu illa min thalathin, mwanadamu anapofariki matendo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Katika hayo ni waladin salihin yad'u la, mtoto mwema anayemuombea dua mzee wake, ile dua inamfikia kule alipo. Mtoto mwema anayemuombea dua mzee wake, ile dua inamfikia kule alipo. Kwa hiyo wazee wetu wanaona, wazee wetu wanaona kule walipo, mwanangu kaniombea dua, mwanangu kanitolea sadaka, mwanangu kanifanya jambo fulani la kheri. Wazee kule wanaona. Kwa hiyo wema ule wanauhitaji hata wakiwa makaburini, bado wanaendelea kuhitaji wema kutoka kwetu. Hili ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo Lazima utambue ya kwamba kipaumbele namba moja kwenye maisha yako kila siku ni mzee wako, kila siku. Siku moja niliwahi kuambia wazee wetu sisi, ilikuwa ikifika mfungo tatu, hichi kipindi hiki cha kuelekea mfungo tatu hiki, mwezi wa Dhulhijja, wazee walikuwa na utamaduni, walikuwa wanakutanika, wanakaa katika majumba kwa ajili ya kuwakumbuka marehemu zao waliofariki, wazee wao, mababu na wanaokumbuka. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Kwa nini unajua wanafanya vile? Haina maana kuwa kumewekwa muda maalum. Wazee walikuwa wanajaribu kurithisha lile jambo kwa watoto zao, waone kwamba kuna haja ya kuwakumbuka na kuwarehemu wale wazee wetu waliopita. Ndio lengo lao wazee hilo. Haina maana kwamba mwezi wa Dhulhijja kwenda kuwaombea dua ndio mwezi maalum kuombea. Unaweza kumwombea dua maiti katika mwezi wowote, lakini wazee walikuwa na hikma ya kutufundisha kwamba lazima muwe mnatenga muda wa kukaa na kuwakumbuka maiti zenu waliotangulia mbele ya haki. Ndio kuna baadhi ya wakati kwamba hiyo bid'a bwana, haifai bwana kukaa kwa rehemu watu katika mfungo tatu. Sawa, ni bid'a, lakini hekima yake ili jambo wazee lilikuwa ni nini? Ni bid'a kweli, lakini hekima yake wazee walikuwa wanafundisha nini? Walikuwa wanafundisha kwa watoto zao kwamba wao wanatenga muda wa kuwakumbuka maiti zao waliotangulia mbele ya haki. Ndio lengo lao wazee. Haya, ule utamaduni ulipoondoka leo hali ipoje? Utamaduni ule ulivyoondoka leo hakuna wazee wanaokumbukwa. Hakuna wazee wanaokumbuka. Siku moja nilikuwa nazungumza na Sheikh Ibuni hapa, kaambia ukimtafuta Mswahili hapo ukimuuliza mpaka babu wake wa sita tu hakuna anayejua. Yaani maana yake hakuna anayeweza kurehemu mpaka kufikia kwa babu yake wa sita au wa saba, hakuna. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna kizazi kimeshapotea tayari, kwa sababu watu wameacha utamaduni ule wa kuwarithisha watoto zao kwamba kuna babu yako huyu mkumbuke, kuna huyu, kuna huyu. Ndio lilikuwa lengo la wazee hilo. Ndio maana walikuwa wanaweka vikao vya kuwarehemu babu zetu na wazee wetu watangulia mbele ya haki. Lilipokuja wimbi la bid'a sasa, bid'a bid'a bid'a, oh, watu wakaacha. Leo kuna anayekaa anayekumbukwa. Lakini kumbe wazee walikuwa na hikma moja kubwa sana. Lau kama watu wangeshikamana nayo, maanake ilikuwa ni rahisi wewe kumwambukiza mwanao. Anakuwa anaja anasikia fulani mimi fulani, nani babu yako huyo? Ndio. Huyo nani? Babu yako, mzaa babu yako huyo. Huyo nani? Kwa hiyo naye anakuwa anajua. Mimi mzee wangu alikuwa na karatasi, mimi ninayo mpaka leo karatasi, daftari. Yaani kuna maiti wengine hata mimi siwa, yani yeye mwenyewe anasema sikuwahi kuwaona isipokuwa nilikuwa namuona mzee wangu akiwa anawarehemu. Baba anasema na mimi nilikuwa naona mzee wangu akiwa anawarehemu kwamba huyu babu yako, huyu baba yako mkubwa, sio nani. Sijawahi kuwaona anasema. Lakini mwenye daftari mule wapo. Kwa nini mpaka leo ukikaa na wewe ukianza kuwarehemu nakumbuka fulani hujawahi kumuona, lakini hapa alikuwa kamzaa fulani, kamzaa yupo katika ukoo fulani, kamzaa fulani, kamzaa fulani. Kwa hiyo unapata bahati na wewe ya kuweza kuwakumbuka wale waliotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo wazee wetu wanahitaji zaidi dua kule walipo kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili Mtume alilosema linapendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo